Watoa wazo la kuanzisha timu inayoitwa E4M, lakini ni wasifu kwa kutekeleza lile wazo na kutengeneza timu inayoitwa E4M.
Pia nipongeze uongozi wa E4M kwa kufanya jambo hili kubwa sana, na tunapaswa tuitunuku sana jambo hili kwa sababu wadau wa michezo ni wachache sana katika nchi yetu. Mkimpata mdau ni muhimu sana kushirikiana naye bega kwa bega.
Mkurugenzi wa E4M, kwanza nimpongeze kwa maono ambayo kwa kweli sisi madiwani kutoka mjini tunaona ni watu wenye bahati kwa sababu tumefanya study tour.
Mwaka 2022 pale kwenye uwanja wa Kimata, ambapo mechi ya kwanza kabisa ilikuwa ni mechi ya ufunguzi kati ya Kibwabwa FC pamoja na Mseke. Basi mashindano haya yaliendelea katika kiwanja kile. Mashindano yetu yamefika mpaka nusu fainali, ambapo nusu fainali ya kwanza tulishuhudia wakicheza Kibwabwa FC pamoja na Jamaica, na Kibwabwa FC kufanikiwa kupita moja kwa moja kuingia kwenye mashindano, manake kwenye fainali. Nusu fainali ya pili iliweza kuwakutanisha kati ya Kitwiru pamoja na Dabali Dabali, na Dabali Dabali FC wakafanikiwa kuingia kwenye fainali. Kwa hiyo fainali yetu imeweza kufanyika siku ya leo, ambao fainali yetu imeweza kuwahusisha Kibwabwa FC ambao wamecheza pamoja na Dabali Dabali FC, na mshindi wetu kwa siku ya leo ameweza kushinda Dabali Dabali FC kwa magoli 3.
Sisi kama E4M Social Center tumependa kujipambanua kama ni sehemu ya burudani, lakini pia ni sehemu ya kutengeneza ajira kwa vijana na watu wengine. Na lengo kubwa ambalo tumelifanya na tuko hapa kwa ajili hiyo ni mashindano yetu ya E4M Sport Club. Tuliandaa mashindano haya, lengo kubwa lilikuwa ni kuanzisha timu ya E4M Sport Club na ambayo leo imetajwa hapa na meneja wa timu. Na lengo letu kwa kuanza, sisi bado ni wachanga, lakini lengo letu ni kwamba vijana wetu wamekuwa wakicheza katika mazingira magumu, lakini najua leo kwa sababu waheshimiwa mko hapa, mimi nitashukuru kweli mkitusaidia eneo sisi tutengeneze uwanja wetu, tuanze kuhakikisha kwamba wachezaji wanacheza maisha. Kama alivyoongea meneja wa timu, mwaka huu tumedhamiria kabisa kwamba tunataka kwenda kushiriki na sisi FA. Kwa hiyo vijana wetu tuko serious, tunataka timu ikae, ifundishwe, natafuta mwalimu mzuri, lakini vifaa vya michezo vitakuwepo ili angalau mwaka huu tuanze kwenye hiyo FA. Hiyo ni mipango ya muda mfupi, ila mpango wa muda mrefu tutashiriki ligi za daraja la 4, la 3 mpaka la kwanza, mpaka tutakuja kucheza ligi kuu. Na kwa wachezaji ambao wamechaguliwa leo 25, si kwamba tuna garantii tutakuwa na nyie muda wote, ila performance yako ndio itakayokuwezesha kubaki kwenye timu.